Isinga obe na ise'ela obe ite byotenjile mwisingini nuba byose mbwenu bulamu. Obe awobe mpambi otenda enwa ukwatile chewe ulangululewe inu enwa ebe na makala isangane na bwitu bulamu nitokalula. Uchina lya Yesu wetu Mwami. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo watu hawafika kanisani, sijui kama ni sababu ya mvua au sababu nyingi nyingi tu. Ya tusome pale tuliposomewa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 na mstari wa 13. Nimepekua maandishi mengi mengi katika Kiingereza, nimegundua haya ambayo nimesoma katika Wakorintho hiyo wa kwanza 15 na 13. Hiyo Kiingereza imesema hivi: msidanganyike, mafundisho mabaya inaharibu tabia njema. Pale kwa mabano kuna matia utu. Msidanganyike, mafundisho mabaya inaharibu tabia njema. Mungu atuhurumie. Labda na kitu kingine ambacho kinasema tofauti na hiyo, tukisikie labda.
Ni nasema msidanganyike, msidanganyike, urafiki mbaya huharibu tabia njema.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo ni mafundisho mabaya ambayo yanaharibu tabia njema, au mafundisho mabaya, mazungumzo mabaya au mafundisho mabaya yanaharibu tabia njema. Mwandishi wa kitabu ni Paulo, na katika uandishi wake kuna maneno mengi tu ambayo ameandika. Na katika Wakorintho huo Paulo kusoma sura ya 7 kuna mengi tu ameandika katika sura ya 7 kuhusu kushauri kanisa la Korinto. Sura yote ya 7 inadodokeza maneno kuhusu mambo ya ndoa, maisha ya ndoa. Na mstari huu wa 33 sura ya 15 ametukumbusha kwamba mazungumzo mabaya inaharibu tabia njema. Labda tujiulize, haya mazungumzo mabaya ambayo inaharibu tabia njema yameanza lini ama yameanza wakati gani? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo utakuta mazungumzo mabaya yameanza hapo. Ukisoma sura ya 3 tu ya Mwanzo na mstari wa kwanza kushuka, utakuta pale kuna mazungumzo ya mtu wa kwanza Adamu na mkewe na Shetani ambaye katika Biblia wanasema ni nyoka. Pale mazungumzo yameanza. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia yote njema, au mafundisho mabaya yanaharibu tabia njema. Labda kuna mmoja atusomee sura hii, tutaenda polepole kwa dakika hizi ambazo tunazo.
Kiswahili kinasema 15 23 33.
Ungali tena hiyo sura ya kwanza na sasa Mwanzo 3 ya mazungumzo sasa.
Aha, sawa.
Mwanzo 3 inasema hivi.
Ndiyo.
Mstari wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. Tatu, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nne, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Amen. Ishia hapo.
Amen.
Tunataka kusema kwamba Mazungumzo yameanza katika kitabu cha Mwanzo na mtu wa kwanza Adamu na Eva na shetani au na nyoka. Mazungumzo yameanzia hapo, na katika Biblia tunakuwa na watu wengi ambao wameingia katika mazungumzo tu. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi, nilikuwa tayari asoma kitabu cha Waamuzi 13 na 3 hadi 5. Hapo pia utakuta kuna mazungumzo mengine ambayo yamezungumzwa hapo.
Waamuzi 13.
Waamuzi 13 mstari wa 3 hadi 5.
Waamuzi 13 mstari wa 3 hadi 5 tunasoma: Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. 5. Kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Amen.
Amen. Kwa sura ya Waamuzi 13 na 3 hadi 5 ni mazungumzo pia ya historia ya Samsoni na Delila. Ukiendelea na sura yote nzima utakuta pale kwa mwisho pana uharibifu ya mazungumzo ya mafundisho mabaya ya Samsoni na Delila. Unazili ambao wamepewa na Mungu, Delila amemwingia kwa mafundisho mabaya hadi amefikia kumwangusha. Ni watu wengi tu katika Biblia. Ukisoma pia katika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza kuendelea, utakuta pale kuna historia ya Haruni na familia yote ya Israeli. Wakati Musa alipokuwa mlimani kuchukua amri, basi jamii ya Israeli huko chini imebakia na Haruni na kuanza kuzungumza kwamba Musa amekawia kwenye mlima, kwa hiyo basi tutengenezee kitu kingine ambacho tutakuwa tunaabudu. Pia tunakuta hapo kunakuwa mazungumzo ambayo wana wa Israeli imekuwa sababisho ya wenyewe kufika katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Mungu atusaidie sana. Ukisoma pia katika historia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 5 utakuta pale kuna pia mazungumzo mengine ambayo ya familia ya Anania na mkeo Safira wamekuwa mwanzoni wamekubaliana kuhusu kutolea Mungu kitu fulani, na wakati walipigia katika mazungumzo walikubaliana tena kugeuza yale ambayo wamekubaliana, na hapo wameingia kwenye shida. Ni watu wengi tu katika Biblia. Basi kwa hiyo tuone watu wawili ambao watusaidie mchana wa leo. Mazungumzo ni ya kwamba mtu wa kwanza ni Eva. Eva alipokuwa katika shamba la bustani, shamba la Edeni, alipewa agizo na Mungu. Ukisoma Mwanzo sura yake ya 2 na mstari 16 hadi 17, mwenye tayari asome hiyo kwanza. Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 16 hadi 17. Tuone agizo ambayo amepewa na Mungu.
Tutasoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 hadi 17 unasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amen.
Mungu aturudie sana. Tunakuta mazungumzo yale ambayo tumesema kwamba yameanza na Adamu na mkewe katika shambani la Edeni. Mungu amewapa agizo, hakika wakati utakula hiki, hakika utakufa. Mungu aturudie sana. Wakati utakula hii tunda, kwa kweli utakufa. Mafundisho mabaya yanaharibu tabia njema. Kuna sehemu moja ambayo nimesoma, kuna kanisa ambayo inaitwa Imani ya Baba Ibrahimu. Kuna kanisa ambayo inaitwa Imani ya Baba Ibrahimu. Hiyo kanisa ya Baba Ibrahimu inalenga nini? Kanisa ya Baba Ibrahimu inalenga kuhusu habari za ndoa. Sababu katika Biblia tunaambiwa kwamba Ibrahimu amekuwa na wake zaidi ya wawili.
Na kwa kuwa hiyo ilikuwa na watu zaidi ya wawili, imesema kwamba ni baba wetu wa imani, na kutakuwa watu wengine ambao waliingia katika hiyo imani ya Baba Ibrahimu, sababu anakuwa baba wetu wa imani. Pia hayo pia ni mazungumzo mabaya ambayo yanaharibu tabia njema, ni mafundisho mabaya. Kunakuwa pia nani ingine, kunakuwa kanisa ingine ambayo wanaita Yesu anaosha miguu. Wale ilikuwa na mawasa, kuna kipindi fulani kumepita liki moja hivi, wachungaji karibu watatu wanaosha wamama wako jinsi walivyozaliwa. Sijui kama tuliona hiyo, tuliona hiyo picha. Wachungaji wana beseni ya maji hapa na wanaosha watu miguu, na wanapoosha watu miguu ni lazima watu wabakie jinsi walivyozaliwa. Mungu atuhurumie sana. Ili yote ni mafundisho potofu ambayo inaharibu tabia njema. Eva amepewa agizo na Mungu, matunda yote ya bustani unaweza kuyakula, lakini agizo lilikuwa moja, mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, sababu siku utakapokula utakufa hakika. Siku utakapokula hakika utakula, kwa hiyo utakufa, sorry. Na wakati alipoona mtu unapendeza kwa macho, moja kwa moja aliingia katika shida. Mungu tutumie sana. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia yote njema ya mtu. Ni kama sisi hadi leo hivi kunakuwa mazungumzo mabaya au mafundisho mabaya ambayo tunaingia. Jana tulikuwa hapa kwa maombi, tuka mhubiri wa jana amekuwa karibu Sobe akagusia kuhusu mapambo. Na kusema kwamba haya mapambo labda itakuwa na uzito sisi kuyakubali kuyaacha, ikiwa Mungu peke yake hajakufikia. Mungu peke yake hajakufikia, lazima utakuwa na uzito kuona kwamba haya mapambo labda yanapendeza, lakini Mungu wakati atakapotembelea utaona kweli kweli yale yote ambayo inaingia ndani haitakuwa na sababu yoyote. Ina maana kwamba Mungu akishakufikia ni lazima utaona hiyo siku yale yote mapambo haina kazi. Amegusia hiyo. Ukisoma soma Kumbukumbu la Torati sura yake sijui ya 11 utakuta wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Musa amepanda mlimani, tumeyasema mbele. Na wakati walipofanya hiyo ndama, wanaambiwa kwamba watoe vile vyote vimavipuli ambavyo vilikuwa na masikio, wanataka nini? Watoe yote mavikuku, mavikomu, Kiswahili kingine, ili watengeneze ndama. Ni hiyo ambayo kutengeneza hiyo ndama. Mungu atumie sana. Mazungumzo mabaya ama mafundisho mabaya yanaharibu tabia njema. Na mahali ambapo tunapatikana katika nchi ya ugeni, kuna mafundisho mengi ambayo yanasababisha sisi tuyahige. Na mtu akishaingia kwa mafundisho mabaya, basi moja kwa moja anapoteza mwelekeo wake. Mwelekeo Musa alipopoteza Adamu na Eva wamepotelewa uungu. Wakati wametenda tofauti na agizo ya Mungu, kilichopotea katika maisha yao ni nini? Uhusiano wao na Mungu. Ukisoma Mwanzo 3:8, Mungu kila jioni alikuwa akitembea na akiwaita Adamu, Adamu, uko wapi? Walikuwa na urafiki wa karibu sana, lakini wakati walipokwenda tofauti na agizo ambao wamepewa na Mungu, uhusiano ulivunjika. Mungu atutie sana. Mungu atutie sana. Na ni wakati kweli, wakati tunapoenda tofauti na agizo ya Mungu, kinachoondoka katika maisha yetu ni ile connection yetu na Mungu. Tuwe kanisa, hiyo tatizo Kristo. Tuwe ile tatizo Kristo, sababu mahusiano yetu na Mungu imekwisha haribika. Walipoteza pia huduma. Walipoteza pia huduma ambayo walikuwa nayo. Wakati tunapoenda tofauti na agizo ya Mungu, tunapoteza kwanza relation na Mungu, tunapoteza pia ile connection, ile huduma ambayo tuko nayo na Mungu. Wamepoteza. Mtu wa pili ambaye tumuone aliyepotelewa, tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura.
Ya 13 mstari 11.
Tusome.
Nilikuwa tayari asome hiyo.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Tuendelee.
Endelea tu kidogo.
Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. 17. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. 18. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo. 19. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. 20. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. 23. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. 24. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani, akamuua, maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. 25. Na tazama, watu wakapita wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akasimama karibu na mzoga. Wakaenda wakatoa habari katika mji ule alimokaa yule nabii mzee.
Amen. Basi ishia hapo.
Amen.
Tumesema kwamba mtu wa kwanza amekuwa Hawa au baba yetu Adamu na Ewa. Wakati walipogeuka agizo ambao wamepewa na Mungu, matunda yote ya bustani unaweza yakala, lakini mti wa uzuri na mabaya msikule. Lakini walipokula wamepoteza uhusiano na Mungu, wamepoteza huduma na Mungu. Mtu wa pili tumesoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13, 11, 25 ni habari ya manabii wawili. Nabii mmoja ametokea Yuda. Ule wa Yuda anaitwa nabii kijana au mtu wa Mungu. Yule wa pili anaitwa ni nabii mzee aliyeishi pale Betheli. Basi alipotumwa nabii kijana aende Betheli kuona mfalme Yeroboamu. Haya majina yana utata kidogo, wanasema Yeroboamu, mwingine anaitwa Roboamu, lakini aliyetumwa amekuwa nabii kijana au mtu wa Mungu aende kuonya mfalme Yeroboamu pale Betheli. Na wakati alipotumwa na Mungu amepewa agizo pia kama vile Adamu na Ewa walipopewa agizo. Agizo hilo ambalo tumesoma hapa tunarudia tena, utakapofika Betheli usile chakula chochote. Agizo la kwanza hilo. Agizo la pili, wala usinywe maji. Na agizo la tatu, wala usirudie kwa njia uliyokuja. Hayo maagizo matatu.
Na alipofika Beteli akaonya yale ambayo alitakiwa kuonya kwa Yeroboamu. Basi alipokuwa sasa akirudi njiani, wa vijana wa nabii mzee wameona jinsi alivyohudumia huduma pale kwa Yeroboamu, wakafikishia mzee wao au nabii mzee habari. Tumeona yule kijana ambaye ametoka Yuda jinsi alivyoonya mfalme Yeroboamu kuhusu madhabahu, na kweli kweli yule alikuwa mtu wa Mungu. Basi ameenda njia ya wapi? Amepitia hii njia hii. Basi mzee, nabii mzee akafuata yule nabii kijana au mtu wa Mungu. Alipomfuata akamkuta anaketi chini ya mti unaoitwa mwaloni, na wakaanza mazungumzo. Hiyo sura pale mazungumzo tu. Na wakati alipomsihi arudi nyumbani aende kula, amempa akasema, mimi nimepewa agizo na Mungu nisikule chochote mahali popote, nisinywe maji popote, na sirudie tena hiyo njia. Lakini 22 hadi 23 yule nabii mzee akasema, kweli hata mimi pia mimi ni nabii kama wewe. Mungu atumie sana. Hata mimi pia ni nabii kama wewe. Hata mimi pia ni nabii kama wewe. Basi na mimi malaika ameniambia kwamba urudi ule chakula. Basi kijana nabii kijana ameshtushwa, Biblia inasema kwamba ameona labda hiyo neno pia inatoka kwa Mungu, sababu imetamka hata mimi pia ni nabii kama wewe, na mimi nimepewa ujumbe na malaika kutoka kwa Mungu. Mungu atumie sana. Sisi ambao tunadanganya wengine na kusema Bwana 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 anasema, nione. Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema, sababu kiingilio cha kila nabii ni Bwana anasema, na Bwana kisha sema, basi utakubali. Nabii kijana kwa ndio labda bisa amesema Bwana amesema, kweli ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Acha nirudi. Nabii kijana au wa Mungu alirudi, na wakati aliporudi akakula, akanywa, akafanya kila kitu ambacho Mungu amemwagiza asifanye. Mungu atumie sana. Watu wa Mungu tuna shida. Tusipozingatia sauti ya Mungu tuna shida. Maagizo ya nabii kijana kwa Mungu imekuwa kwamba usile chochote. Utakapofika Beteli usile chochote. Utakapofika Beteli usinywe maji. Utakapofika Beteli usifanye hiki na hiki. Lakini alipoingiliwa na nabii mzee pale Beteli, naye anasema Bwana anasema. Angalisho wa ndugu wenzetu, wenye kwaya wenzetu, wababa wenzetu, mara tunaposema Bwana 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 anasema, ndiyo Bwana anasema. Nikiwa Bwana anasema, iwe kweli kweli Bwana ndio anatoa huo ujumbe. Isipokuwa ujumbe unatoka kwa Bwana unadanganya, sababu pale amesoma kuelezea kwamba kumbe alikuwa anasema uongo, Bwana hakusema. Basi kijana nabii alitumia chakula, akakula akakula, tena mshika safari. Kufika njiani, Bwana ni Bwana wa majeshi. Kufika njiani, tumeambiwa pale kwamba simba ikamuua. Mungu atuhurumie sana. Labda niulize, simba ilimuua kwa nini? Yule nabii kijana ameraruliwa na simba kwa nini?
Kwa sababu hakutii.
Sababu hakutii maagizo ya Mungu. Sababu hakutii maagizo ya Mungu, simba ikamrarua. Na simba katika porini ni nyama ambayo ikishaua mtu ni lazima mpaka imle. Ni nyama ambayo inakula nyama zingine. Lakini cha kushangaza, alipoua nabii kijana au mtu wa Mungu, alimuua na akamuona pale na kurati pale. Mungu atutie sana. Tunapoenda tofauti na sauti ya Mungu ni lazima tupate adhabu. Tunapoenda na sauti ya kusema hata mimi pia na mimi pia ni mjumbe wa Mungu, ni lazima tupate adhabu. Tusome katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1.
Yohana wa kwanza.
Yeah, sura yake ya 4 na mstari wa kwanza.
Tunasoma Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza unasema hivi: Wapenzi, Msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana mtume ndio mwandishi wa kitabu hiki, anasema wandugu wapenzi, na walilieni na wasii, tuzijaribu kila roho, sababu manabii wa uongo ni wengi wamejitokeza katika siku hizi. Na wakati manabii wanapojitokeza kwa siku hizi, hawaji kwa jina lingine, bali wanakuja kwa jina la Yesu. Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema. Tujaribu kila roho. Ikiwa roho hiyo ambayo anasema Mungu anasema kweli kweli inatoka kwa Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tujaribu kila roho. Bwana anasema, sababu manabii wa uongo wamejaa na watakuja kwa jina lingine. Manabii wa uongo hawaji kwa jina lingine, bali wanakuja na jina Yesu anasema, Yesu anasema. Na wenyewe pia wanatumia hata Biblia hii hapa. Biblia hii hapa. Hata niseme hili sababu tunafundishana. Ikiwa kwamba ninatembea na mke tofauti na mke wangu, nikiwa mimi ninamlipa pesa yangu, bali sifanye kosa. Mungu atuhurumie. Bali sifanye kosa sababu ninamlipa. Ninamlipa. Hiyo kanisa ikubali Kigoma. Hiyo kanisa ikubali Kigoma. Nikitembea na mke wa mwingine na nikilipa pesa yangu, kwa kweli mimi sina kosa. Sasa swali ni kwamba wakati kufanya kitendo hicho umeomba mke wako ruhusa? Nauliza, wakati nimetembea na mke wa mtu mwingine nimeomba mume wake ruhusa? Manabii wa uongo wanakuwa wengi na wanakuja kwa jina Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema. Ile kanisa pale Kigoma hii. Tusome pia katika Wakorintho wa pili 6:14.
Korinto wa pili 6 mstari wa 14 inasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Yeah.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Amen.
Amen. Wakorintho wa pili 6:14 inasema kwamba tusifungwe nira pamoja na wasioamini. Labda tueleze, Biblia haijakataa kusema kwamba tusitembee pamoja na wapagani, haijasema hiyo. Inasema kwamba tusikubaliane kwa mafundisho yale ambayo yanaweza kunipotosha mimi. Mungu atusaidie sana. Tusitembee pamoja, Biblia inasema hiyo. Sasa tusitembee pamoja na wasioamini. Huyu hapa analewa, huyu hapa anafanya hivi, tusitembee, hapana, haijasema hivyo. Inasema mafundisho yale ambayo yanaweza kutoka kwake ili mimi yaniingie nisikubali. Mungu atusaidie sana. Tusifungwe nira na wale wasioamini. Ndio hiyo. Biblia inasema kwamba unakunywa pombe, hapana. Sisi tuko watakatifu na mambo ya pombe hapa hapana, hapana, hapana. Utamuokoaje huyu usipoingilia kwa mtu kwa Injili? Lakini kufungwa nira inasema kwamba tusishirikiane kwa mafunzo, kwa mafundisho ya wenyewe. Twende kuimba kwa mfano. Uyu iba. Tuyu iba, uyu iba.
Bope.
Tushi uiba. Toto ana, uyo to ana.
Bope.
Ni hiyo, tusifungwe nira na wasioamini. Tumesema katika Biblia kumejaa mifano mengi ya watu ambao wamepewa maagizo na Mungu. Tumesema Samsoni amepewa agizo na Mungu kwa kuwa mtumishi wake, lakini alipokumbana na Delila Mfilisti alimuingiza kwenye shida. Ukisoma hiyo ambayo tumesoma pale katika Waamuzi utakuta historia yote iko pale. Tumesema pia mazungumzo mabaya, wakati Mungu alipowapa bustani yote akawapa kila kitu katika bustani, matunda yote ya bustani unaweza ukayatumia, matunda yote ya bustani, na wanyama wote wanaweza kuwapa majina. Hiyo imekuwa kazi ya Adamu kupana majina na kulima hiyo nani hiyo shamba. Lakini agizo ilikuwa tu moja, siku utakwenda kula hiki Mabaya hakika utakufa. Na wakati alipoenda tofauti na agizo, Adamu amepoteza utu wake. Sio kwamba wakati Adamu alipoenda tofauti na maagizo, Adamu alikufa mwili. Biblia kusema vile. Wakati alipokwenda tofauti na agizo ya Mungu, Adamu amekufa utu wa ndani. Mungu atumie sana. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sababu Adamu alipata tena ukombozi. Lakini atumie sababu utu wa ndani umeharibika. Lakini amebakia tu Adamu, Adamu, Adamu. Na ni vile sisi pia hata kwa siku ya leo tukishaenda tofauti na agizo, utu wa ndani kwa unaharibika. Lakini umekuoshika shami nose. Tuyo kanisa, tolemo ila wake tabari ya nini? Tuliambia wake tabari kanisa. Ila mweko tuli nao, tulimukemba, tuwapendeze, lakini utu wa ndani Adamu ameondoka. Na wakati alipoondoka, alipoitwa na Mungu kila jioni, kila sema kwamba alikuwa akimtembelea Adamu, Adamu, ole ole. Ukisoma 3:8-9 utakuta imeandikwa pale ole ole. Wakati wa kwanza ilikuwa mahusiano yeye na Mungu, ni yeye wao wanazungumza yale. Sasa wakati ule ambaye utu wa ndani ameshakufa, Adamu kwa wapi? Amesemaje? Sababu hiyo ndio
Alijificha.
nilisikia sauti yako nikajificha. Jiulize, je, mara ya kwanza kwa sikia sauti ya Mungu?
Alikuwa.
Hakuwa sikia sauti ya Mungu?
Alikuwa.
Walikuwa na connection nzuri huko watu niko hapa. Yeye kuzungumza, wanasema, wanasema, wanasema tena Mungu anaenda. Lakini utu wa ndani alipochomoka, hii kazi inabakia huko wapi? Na hiyo swali ambayo mtu anauliza wakati tunapoenda kombo na maisha ya kiroho. Mungu hakuwa na swali ya kuuliza waita ili nini? Swali lilikuwa uko wapi? Na jibu itakuwa nilisikia sauti yako. Swali na jibu inakuwa maoso, inakuwa tofauti. Uko wapi? Jibu ni kwamba nilisikia sauti yako. Ole ole, naona wewe ndio inasema pia patana vitu. Pia patana. Ole ndio kwa wa mwitu utu wa ndani akishatoka, tuna masababu chungu mzima.
Majanja.
Tuna sababu chungu mzima. Biblia inasema kwamba Adamu aliishi 810. Ukisoma Biblia yake zinasema hivyo. Na hivyo mwenye dhambi tu utu wa ndani tayari ya Mungu. Tayari mwana abukuru ya kabisa. Ile vile vile hata chubangi tuna watu wa kanisa ila butilishi tu tabulia. Twashika tu theology. Theology. Na theology haitakufikisha mbinguni theology. Hii theology haitakufikisha mbinguni. Katika Biblia kuna maneno mawili makuu tu. To itega mbele na to eme zambi inos. Bwana tusaidie. Tufanye matakwa ya Mungu na tuepukane na dhambi. Ila mengine yote, Yakobo ni mtume aliandika hivi na hivi, ameenda Yerusalemu, amefanya kingine, ile yote ni mambo ujuzi wa wanadamu. Lakini Biblia yote nzima kuna maneno mawili tu, tukubali matakwa ya Mungu na tuepukane na dhambi. Tumesema Adamu, tumegusia nabii wa Mungu au nabii kijana aliyetumwa na Mungu aende Betheli na maagizo akabeba, lakini aliporudi sasa njiani, mwingine nabii anajitokeza, nabii mzee. Inugeni ilikuwa leo ile experience ya kwenye kuwa kijana na mzee, miili ya binadamu, na mtu alikuwa na ujuzi kushinda mwingine. Ni mwanzo cha ndio kwenye kuwa kijana na mzee, nani alikuwa na ujuzi kushinda mwingine? Si vile? Kwa ujuzi wetu ni mzee. Na wakati mzee anaposema hata mimi pia ni mtu wa Mungu, yale yote maagizo ya Mungu yote anayasahau. Mungu alikuwa vile vile mwenyewe lumbakani kwa niwo inonge nile mtu wa mwenye ombe teo. Are ni vile tena mwenye ombe sio kweli. Niambie sasa. So oya eta ndo bingi, eta ndo bingi. Shetani ale na lazima amanye sehemu ya kweli.
Shetani lazima mpaka ajue sehemu ya kweli. Wakati alipoambiliwa moja mbili tatu, nimeambiwa nisikule, na pia amesema nisikule. Ah, ndio ndio kile sawa sawa ndio vitwe. Ah, yani kufika njiani kwa kurudi, simba ikakurarua. Ni maisha ya sisi wanadamu, tujicheki maisha yetu. Tunapoingia kanisani, labda tunaingia kanisani mwili mwili tu, lakini utu wa ndani tayari ameshaondoka. Naweza nikasimama hapa, utu wa ndani haipo. Tunaweza tukaimba hapa kwenye kwaya, tunaimba tunaimba tunaimba, lakini utu wa ndani haipo, ameshaondoka. Na hapa makofi yote tutapiga kwa Mungu sasa nimepata kile kabisa. Leo sasa kulikuwa roho. Nani kakwambia leo kulikuwa roho? Nani kakwambia kwamba leo kulikuwa roho? Lakini utu wa ndani tayari ameshaenda. Adamu 810 miaka ameishi chini ya dhambi, utu wa ndani ameshaondoka. Watu wa Mungu, ingekuwa heri tuzingatie agizo ya Mungu. Chu ile mwene ombe ya ugura ii mbone bo ami. Chu ile mwene ombe ya ugura ii mtu yo muita. Ni chule na emu ugura najua kuna lile ambalo umeambiwa na Mungu moja mbili tatu, na ni hilo lazima ulitekeleze kwa makini, ili tuzingatie na kufika nchi ya ahadi ambayo Yohana ameonyeshwa na Mungu siku ya mwisho. Mungu atusaidie sana. Acha machache haya yatusaidie katika safari ya kwenda mbingu. Mbingu ni watakatifu. Mbingu ni ya wale ambao wanaozingatia maagizo ya Mungu. Mbingu mwili haitaingia, mwili wa roho utaingia, mwili wa utakatifu. Ingekuwa heri kwetu siku ya leo tujicheki maisha yetu ya ndani. Ikiwa je, Mungu akija leo kweli kweli mimi nitaenda naye? Kweli kweli mimi nitaenda na Mungu akija leo? Ingekuwa wajibu wetu tujicheki maisha yetu ya roho, ili siku moja tusiwe kama yule nabii aliyeenda tofauti na maagizo ya Mungu, ili siku moja tusiende tofauti na yule mtu wa kwanza Adamu na Ewa alipoitwa, anazungumzia sasa ashu Mungu wa nimesikia sauti yako nikakimbia. Mungu asaidie neno lake katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha kusikia habari za kanisa. Kwabeni alebe mitima wa Yesu, wa Mwami Yesu, na bukeka mino tomona ubi wa Yesu, wa Mwami Yesu, wa Yesu, wa Yesu, inaso wakilwa mwane mtima busoka bwa uo natona
Mwana wa Yesu, wa Yesu, Yesu mwane mtema bosoka bwao atona botenda bibule ichwa bomona
matema bolamu tomona bwabeni wa Yesu, wa Mwami Yesu, mwikaji tomona mtima
tomona wabe wambeni wa Yesu, wa Mwami Yesu, nimona wabeni wa Yesu, wa Mwami Yesu, wa Yesu, wa Yesu, inaso akilwa muwane mte tema bosoka
wa Mwami Yesu, wa Yesu, wa Yesu, inaso wakilwa mwane Mchubi wa mtima ewe ale
we ale beni beni ale Yesu, imwami Yesu,
Yesu, imwami Yesu, ono lwambo twa uma
wa beni wa Yesu, wa Mwami Yesu, wa Yesu, wa Yesu, inaso akilwa muwane mtima bosoka kwa uo tatona botenda bibule ichwa bomona.
Basangani na kwabeni wa Yesu kwa mwami o mikolo lumbaka lwa ibaso wakilwa lumbaka lwake lundo wa Yesu, wa Yesu inatowakilwa muwane ntema ntema bosoka wa o tatona botenda bibole ichwa bomo na.
Mungu, wewe upo. Mungu, wewe ni muweza. Mungu, wewe ni mtakatifu. Nawe umetuita, umesema njoni, njoni tuzungumze. Dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu, nitazifanya kuwa nyeupe kama vile theluji. Tunakuja kwako Mungu, tunaleta kanisa mzima. Asante kwa sababu kwako kuna maneno ya uzima. Petro amesema twende kwa nani mwingine? Wakati uliuliza wanafunzi, na wewe na nyinyi mnataka kuniacha? Petro akajibu, twende kwa nani Bwana? Tumeona kwako kuna maneno ya uzima. Asante kwa sababu umesaidia mtumishi wako kunena kwa ajili yako. Mafundisho mabaya inaharibu tabia njema. Marafiki wabaya wanaharibu tabia njema. Mungu, neno limeshapandwa kupitia Roho Mtakatifu. Mimina maji, maneno yako yasionekane ya kawaida. Ni hivyo tu wanasema, ni hivyo tu wanafundisha, maana shetani ni mjanja, anapenda kutupotosha kupitia mazungumzo mabaya na marafiki wabaya. Tunahitaji nuru kutoka mbinguni iangaze maisha yetu. Bwana, umetuita si kwamba utuache njiani, umetuita si kwamba tupotee tukiwa ndani ya hekalu lako. Umetuita ili siku moja tufike mbinguni na tupate faida ya kuitwa, tupate faida ya utumishi wetu, tupate faida ya kuokoka. Saidia kila mmoja aliyesikia neno hili. Acha neno hili lizae matunda mengi ndani ya roho zetu. Saidia mnenaji, saidia sisi wote tuliosikia. Na tena tunataka kurudi kwa uso wa ulimwengu, tukipita kwenye njia zenye kuteleza, tukizungukwa na watu wasiotutaka. Bwana, utulinde, tulinde mioyo na miili hata siku utakaporudi. Kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Twende na amani ya Yesu.